Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ya leo nataka tuzungumzie ama nataka kukuelezea style ya kuchapa kuni pale kwa sink. Inaitwa doggy style kwa sink. Najua unashangaa sasa hii doggy style jamaa atapanda kwa sink ama dem atapanda kwa sink alafu ni mdinye ama vipi? Ni vile dem ataenda ashikilie pale kwa sink, unaelewa? Alafu anakupatia kitu kidesign ambayo nitakuelezea katika hii video. Lakini kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii. Na kama wewe ni subscriber, nitashukuru sana kwa support ambayo unanipatia kila wakati nikiupload video unaweza kutazama. Na video ikiwa iko sawa, unaweza ukashare, comment na ulike video mazee. Yes. Kama kawaida huwa nasisitiza kwa jambo ambalo linaitwa usafi, kwa sababu huwezi tamani ama haungependa uende kufikia kitu ile ambayo ulikuwa uko na appetite nayo, ile ambayo ulikuwa unasikia nyege inakupeleka, umeipigia hesabu zako yote, kuni iko hard ile noma, alafu unafikia pale kwa sababu ya ile harufu ama kitu fulani kimekusababisha kukakuwa na turn off, kuni ina drop. Hakuna kitu huwa inaudhi kama hiyo. Na sasa hiyo daima amekuwekea kitu mzuri, amejitayarisha, ako wet ile noma, yani amekuwekea design. Sasa ni dem mwenyewe ndio amekusababisha ukakuwa turned off. My sister, usafi ni kitu ya muhimu sana. Kuna wanadada unaweza pata dem anakupigia doggy style, lakini sasa pale kwa yale makalio bana unapata ni white. That's already a turn off. Alafu sasa kuna mwingine mwenyewe ako tu sawa, lakini sasa ukiingia hivi ukichomoa, yani ukianza kupump unapata hey, kuna harufu fulani nayo inatoka kule ndani. Unajua kama dem amekupigia doggy style, ile harufu wakati una pump huwa inapanda tu hivi juu. Sijui ni nini huwa inatendeka hapo. Hii harufu huwa inatoka tu huku inaingia kwa pua direct. Unajua sasa hii unampiga ukiangalia vile inaingia ikichomoka, unaangalia vile inaingia ikichomoka, Yaani unagusa gusa hii makalio unaipanua hivi vile inachomoka. Sasa hiyo ndio inaingia kwa pua direct. Hapo ndio mahali tafashi inatokea. So huwa inakuwa poa kama usafi imeshafanyika. Alafu pia kuna wale wanadada ambao hawajui kupiga doggy style poa, hawajui kuspread miguu vizuri. Pia hapo kuna challenge yenyewe kama hajanyoa vizuri ama amenyoa alafu zimeanza kuchomoza. Alafu unajua kuna wale mademu wenye wako na nunua ambayo lips ziko tight kidogo. Sasa hapo kunakuwa na friction. Ndio maana mi husema ni vizuri ukimweka demu yako unamdara ile anakuwa ako in that mood, mpaka ile sexual arousal fluid inakuwa iko kwa wingi, ndio ukipenetrate inaingia bila tafash ama bila kuwaruzwa ama ile roughness yoyote yenye itakufanya pia iku turn off. Alafu sasa ikishafika ni mahali pa umempigisha doggy style, umemdara ako wet mzuri, umemfanyia ile foreplay, umemfanyia romance, ako tayari, anapiga yani anaenda pale kwa sink, anafanya ni kama anasimama, anapeleka mpaka anafikisha tumbo yake pale kwa sink. Yes, alafu sasa wewe kama mwanaume ndio utamsaidia. Umesimama nyuma yake, kuni yako iko pale katikati ya makalio pale, kale kashimo kenye mimi husema akiwa amesimama hivi, ukimwangalia hivi katikati ya miguu pale kwa makalio pale hapa chini kidogo, kuna kashimo kanakuanga kako hapo. Hako kashimo ukiingiza kuni hapo, akiinama hivi polepole, hiyo kuni inaingia tu ndani yenyewe tu. Anainama na kanaingia, inainama na inaingia. Hey.
So akiwa amesimama hivyo, unaweza kuwa umesimama naye hivyo, umemcuddle ama umemhug kutoka nyuma, unacheza cheza na zile nipples, unamshika hivi polepole, una daradara, unampatia ile signal ya kuinama, so unamuinamisha hivi polepole ukienda na yeye, so anarudi hivi nyuma polepole, alafu inafika mpaka pahali penye analalisha kifua chake pale kwa ile shelf ya sink, naelewa? Pale kwa ile shelf ya sink, alafu inakuwa poa dem akiwa hizi nyonyo zimehang kidogo zinagusagusa pale kwa ile shelf ya sink hapo, unajua kuna kabaridi fulani, so wakati unamchapachapa hivi kule nyuma, hii sense ya baridi inagusagusa zile nyonyo, inampatia utamu zaidi, unaelewa? Pia hii flow hapa huwa inamgusagusa, inamfanya anahisi poa, na inafaa ikuwe iko smooth, isikuwe ni place iko rough yenye itamgwara zile nyonyo. Ikuwe ni place yenye iko smooth, yenye ukimrub hivi inagusagusa zile nyonyo. Sijui kama unanipata. Sasa wakati ameinama hivyo, ana spread miguu zake kidogo, hata ikiwezekana sana ile yenye hata kuwa anaumia, ana spread miguu, alafu unahakikisha umesimama pale katikati, miguu zako ziko katikati ya miguu zake, so yeye ana spread, anakupatia nafasi, wewe unabaki pale, alafu unafanya ni kama unashuka chini kidogo ndio uweze kuipokea vizuri. Lakini sasa wakati unataka kupenetrate, haupenetrate direct yote ndani, it's not a rough game, ni game ambayo unataka umpatie raha, so you do not penetrate straight ndani. Unaanza na kichwa kwanza. Hii kichwa ya kuni unaisugua sugua pale nje ya nunu pale hivi, unapitisha juu ya lips hivi, ukiteremsha chini, unapitisha juu, unarudisha chini, ili kuweza kuvuruta ile fluid ambayo inaweza kuwa iko pale ndani, kusababisha hapa nje pakuwe pako smooth, iko slippery. Alafu una test na kichwa hivi, unaanza na kichwa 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 kichwa, alafu unafikisha nusu, unashikilia kwa hiyo nusu, unaanza kuenda ndani ukichomoa, ndani ukichomoa, ndani ukichomoa, alafu unafikisha three quarters. By the time unafikisha three quarters, utaona amejiseti vizuri, ndio uweze kupenetrate yote ndani, but unafikishia hiyo three quarters. Sasa unachezea hiyo three quarters huku ukimfinyafinya makalio, ukimgusagusa pale kwa kiuno, unapitisha mikono yako huku kwa ile mapaja yake kutoka chini ukirudisha juu, alafu sasa unamshika kiuno vizuri, unaisukuma yote ndani, alafu una hold. Ukisha hold kidogo, unachomoa polepole three quarters, unarudisha, alafu unaanza kuipump ukitoka chini unainuka juu, unaitoka chini unainuka juu, alafu unaanza ku round hivi, unamzungusha hivi round, ndio uweze kugusa kona zote. Unajua ikiwa unamgusa all the corners, deep, shallow, round, down, up, anahisi poa. Unakuwa unamgusa sehemu zote za nunuu, naelewa? So inakuwa napanda juu na juu, chini, kando kando, round. Alafu itafika mahali penye utaona ana spread miguu, anajiseti vizuri. Sasa hapo ndio unaongeza speed, unaongeza speed but maintain na ile three quarters speed but three quarters, alafu unaongeza stamina. Sasa hiyo ndio hard. Ukishaona anaenjoy, anaenjoy, anakuambia baby, hapo I'm almost coming, baby right there, I'm almost there, ndio hiyo inakuja. Sasa unafanya ile kitu ambayo inaitwa faster, hard and deep. Alafu unamshika kwa ile kiuno, unahakikisha ni ile yenye sasa kama ni makalio zina slap, slap it, una slap na mapaja yako ama na kiuno chako, ile ya pa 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 pa, inakuwa iko hard, faster and deep, yenye unagonga kule ndani unasikia imegusa mahali. Akimwaga una feel vile anamwaga, na akimwaga endelea kugonga, endelea kugonga, alafu unaendelea kumdara hivi. Ukiona ni kama amemaliza, ukihisi ni kama amemaliza, then una reduce speed.
Alafu unaanza kufanya ni kama unatoka chini ukiinuka juu, lakini sasa unafanya ni kama unajisugua kwake. Hii unainuka juu, unainuka juu, unainuka juu, eh? Alafu unaanza kuenda round round round, na una push ndani ukichomoa, una push ndani ukichomoa. Unaendelea na huo mwenendo mpaka unasikia ni kama hiyo fluid yake tena inafanya ni kama inataka ku dry off ama ku dry out. Alafu sasa unaanza kuchapa fast, deep and hard, fast, deep and hard. Unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed, alafu unapunguza tena, unarudi chini juu round, chini juu round, unachomoa yote. Unaanza kugusisha hii kuni kwa ile kinembe chake pale chini, ukifanyafanya hivi, unairaburabu, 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 unarudisha hivi juu kwa hii kinembe pale chini, unarudisha kwa hii lips hapa juu karibu na mkundu hapo kwa shimo ya kuma, hapo ndio mahali unazungushia tena round round, alafu unapitisha tena chini, unarudisha juu, unaingiza kichwa, unaizungushia kichwa hapo nusu, unazungusha three quarters, alafu unaanza kupeleka ndani, ukichomoa ndani, ukichomoa ndani, ukichomoa. Usikuwe ule mtu tu wa kuingia ndani, sasa we ni ukule ndani ndani. Ah ah, tafuta techniques, round ndani, chomoa, fanya hivi, irudishe juu, ukirudisha chini. Wakati unapeleka juu, ukirudisha chini, unahakikisha unatumia force ya kurub kuma na huko juu na hizi lips hapa chini, unazungusha round, alafu sasa unaanza kupeleka speed speed na ile faster, deep and hard. Piga kitu alafu achilia uzito ndani, usikie vile mwanadada anahisi ule utamu, uone vile anamwaga kwa ajili ya ile raha ambayo unampatia. Na wakati unamwaga ndani, hiyo ndio raha yake, hiyo ndio wakati ana feel poa. Gonga yale makalio pa ting, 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 ting. Ikiwezekana songa kidogo, gusa zile nyonyo nipples, cheza cheza na zile nipples, ukimsugua huku unamsugua huku unacheza na nipples, unamsugua nyuma unacheza na nipples. Kupigana kuni ni kutamu bwana. Cheki, finya hiyo subscribe na umake sure umefinya hiyo notification bell. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Situonane kwa hiyo video ingine.